Uhali gani msikilizaji wa Simulizi Arena? Nikukaribishe kuungana nami kuendelea kusikiliza mwendelezo wa sehemu ya 7 ya simulizi hii nzuri na tamu ya kusisimua inayoenda kwa jina la Ilaaniwe Siku ya Valentine. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii naitwa Vestina Mlandali. Unaweza kunipata kupitia namba ya simu 06 22 15 84 62. Natokea hapa hapa Simulizi Arena. Sehemu ya 6 tulishia pale ambapo Shamila ameweza kukosa nuru pindi alipokuwa kwenye chumba chake cha mtihani na hatukujua nini kiliendelea. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho, na hii ni sehemu ya 7. Niliweza kupoteza fahamu zangu na sikujua nini kiliendelea darasani mule. Nilikuja kushtuka nikiwa eneo la tofauti na pale darasani. Nilijikuta nikiwa nipo chini ya mti ambapo sikujua nimefikaje mpaka muda huo. Ah, hapa ni wapi jamani? Na nimefikaje? Nilibaki nikijiuliza swali ambalo sikujua nani angenijibu kwa wakati ule. Nilinyanyuka na kusimama wima, kisha nikaangaza huku na huko, labda naweza nikamuona mtu hata mmoja akipita eneo lile. Lakini cha kushangaza, nilikuwa mwenyewe tu. Mungu wangu, na vipi kuhusu mtihani? Nimefanya kweli? Mbona sielewi mimi? Nilishindwa kuyazuia machozi yangu kwenye mboni za macho yangu. Nikaamua nishike njia na kuelekea nyumbani kwa wakati huo. Na ilikuwa tayari giza lishaanza kutanda angani. Arrrrrrr. Nilifika nyumbani, nikashangaa kusikia kelele za vigeregere vikisikika kutoka mle ndani. Nikashangaa kuona mama pamoja na Bi Maimuna akitoka ndani na kunifuata nilipo mimi. Kuna nini hapa? Mbona sielewi mimi? Niliweza kuuliza swali. Hongera mwanangu, siku si nyingi utakuwa mwali, yaani utakuwa unaheshimika sana, alizungumza mama huku akifurahia kile asemacho. Mama, sihitaji kuwa mwali mimi. Ona unashindwa hata kuniuliza kwa nini nimechelewa kurudi nyumbani. Niliweza kumuuliza swali huku nikiwa nimeonyeshwa kuchukizwa na kitendo kile. Badala yake unanipa hongera ya vitu ambavyo si muhimu kwangu. Nilijikuta nikizungumza kwa hisia kali huku nikiwa namaanisha kuchoshwa na yale mambo yao. Kelele wewe, eti nianze kukuuliza kwa nini umechelewa kurudi wakati najua ulikuwa wapi. Naona umeanza kuwa jeuri nawe, aliweza kuzungumza mama kwa sauti ya kunifokea. Kisha nikashangaa kuona Bi Maimuna akitoa dawa ya mfano wa unga na kunipulizia usoni. Kisha nikajikuta nawafuata ndani bila ubishi. Yaani nilikuwa sina nguvu kabisa za kufanya. Hata nilishindwa kufanya maamuzi, lakini nilikuwa naona yote yanayoendelea. Niliingizwa mpaka ndani na kukalishwa kwenye kiti, kisha nikatolewa kikopo kidogo chenye dawa ndani yake. Aya, kunywa hayo, sawa, aliweza kuniambia Bi Maimuna. Nikiwa nataka kunywa, nikashangaa kuona ile dawa ikibadilika na kuwa damu. Mama! Niliweza kupiga kelele kwa kushtushwa na jambo lile, huku nikibaki nikitetemeka kwa hofu sana. Pa! Kibao kilishuka kwenye uso wangu. Hivi unajielewa wewe kweli? Alizungumza mama huku Bi Maimuna akiwa amechukizwa na kitendo kile nilichoweza kukifanya. Samahani mama, sijafanya makusudi, nilijitetea. Maana hata mimi sikujua kwa nini kilidondoka. Labda kwa uoga wa kuona ile dawa kugeuka damu. Kwa hasira waliondoka mle ndani na kuniacha mimi peke yangu. Wakati nimebaki mwenyewe na sikujua wapi mama na Bi Maimuna walipokwenda, kwani wote waliondoka bila kuniaga kabisa. Nikashangaa kuona sauti ya mtu ikiniita kutokea chumbani kwa mama. Shamila, Shamila. Atakuwa nani huyu jamani? Wakati najiuliza, nikashangaa yule mtu akinijibu kwa sauti ya chini kabisa. Mimi baba yako. Aliweza kuzungumza baba kwa sauti ya taabu sana. Haraka nikanyanyuka na kuelekea chumbani alipo baba. Niliweza kufika na kusukuma mlango tu, maana haukuwa umefungwa.
Bila shaka mama atakuwa alisahau kufunga, niliweza kujiambia kwenye moyo wangu. Mungu wangu, nilishtuka baada ya kukuta hali ya baba yangu haikuwa nzuri kabisa. Alikuwa kama mtu ambaye mwenye ugonjwa wa kupooza. Baba, umepatwa na nini? Niliweza kumuuliza huku nikisogea alipo. Badala yake alishindwa kunieleza nini tatizo. Nikishangaa kuona akiwa anatoa machozi ya uchungu. Na mwisho wote tukajikuta tunalia. Mwanangu Shamila, aliita baba. Abe, niliweza kuitika. Naomba usije ukafanya mambo kama ya huyu mama yako mwanangu, alizungumza baba kwa sauti ya taabu. Mambo gani hayo baba, na mimi siwezi kuja kufanya mambo yake, nilijibu bila kujua ni mambo gani. Akataka kuzungumza kitu, nikashangaa kuona anashindwa kuongea. Una nini baba kwani? Nilimuuliza. Chukua ile karatasi. Nilichukua na kuifungua, lakini haikuwa na kitu zaidi ya kuandikwa tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2005, na sikujua ilikuwa ni tarehe ya nini hasa. Baba, kwani hii inamaanisha nini? Mbona sielewi mimi? Niliweza kumuuliza. Itunze na angalia mama yako asije akaiona, alizungumza japo kwa shida sana. Ghafla nikashangaa mlango wa nje ukiwa unafunguliwa na hatua za mtu kuja nilipo zikawa zinasikika. Mama yako anarudi, nyanyuka fasta utoke, alinieleza baba. Nami nilinyanyuka fasta na kukimbilia chumbani kwangu. Niliingia na kuanza kuogopa sana, kwani nilihisi mama anaweza kagundua jambo. Nikiwa nipo chumbani kwangu nimekaa na nisijue nini nifanye wakati ule, nikashangaa kuona mama akiingia chumbani pale. We Shamila, nipe kitu alichokupa baba yako, aliongea mama kwa sauti ya ukali na chuki ndani yake. Hajanipa kitu mimi, nilijibu kwa sauti ya uoga zaidi. Akasogea kuja kunikagua. Cha kushangaza, alinikagua mwili mzima bila kuona chochote kile. Yaani hata lile karatasi hakufanikiwa kuliona kabisa. Na huu ndo mwisho wa sehemu ya 7 ya simulizi hii inayoenda kwa jina la Ilaaniwe Siku ya Valentine. Mtunzi na msimuliaji wako naitwa Vestina Mlandali. Unaweza kunipata kupitia namba ya simu 06 22 15 84 62. Je, Shamila atafanikiwa kuyanusuru maisha yake? Na vipi kuhusu hatima ya baba yake mzazi? Nini kinaendelea hasa? Usikose kufuatilia mkasa huu mwanzo mpaka mwisho hapa hapa Simulizi Arena. Kama bado hujasubscribe, fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata simulizi zijazo na zinazoendelea. Comment na like ni muhimu kwetu. Asante, bye bye.